Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna al-ilma tanfa'una bihi ya rabbal alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni wapenzi wa Islamu na watazamaji wetu katika kipindi chetu, kipindi cha Jifunze Kusoma Qur'ani, kipindi ambacho kinakufundisha mengi yanahusiana na usomaji wa Qur'ani, kipindi ambacho kinaletwa katika TV yako hii katika siku na wakati kama huu wa leo. Leo tukiwa katika kipindi chetu hii cha Jifunze Kusoma Qur'ani, tunachukua sura yetu Suratul Abasa kuanzia aya ya mwanzo mpaka aya ya 22. Tunakwambia kwamba namba zetu za simu zitakuwa zinapita katika runinga yako, kwa hiyo uwe pamoja na sisi kutoka mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi kama hicho. Kwa hiyo tunaanza kusoma katika aya hizi, alafu uwe unatusikiliza, alafu nawe usome baadaye. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama 'alayka alla yazakka. Wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta 'anhu talaha. Kalla innaha tadhkirah faman sha'a dhakarah fi suhufin mukarramah marfu'atin mutahharah bi'aidi safarah kiramin bararah. Qutila al-insanu ma akfarah min ayyi shay'in khalaqah min nutfatin khalaqahu faqaddarah thumma as-sabila yassarah thumma amatahu faqbarah thumma idha sha'a anshara. Wapenzi wa Islamu na watazamaji wetu katika kipindi chetu cha Jifunze Kusoma Qur'ani, hizi zilikuwa ni aya zetu ambazo tumezichagua leo, aya zinazopatikana katika Suratul Abasa kutoka aya mwanzo mpaka aya ya 22. Kwa hiyo wapenzi wa Islamu, kama tulivyoelezea mwanzo kwamba namba zetu za simu zitapita katika runinga yako, kwa ni jukumu lako kuziangalia na kupiga simu kusoma ili turekebishane ama kutoa maoni yote ambayo yataendeleza ama yataboresha kipindi chetu hiki, kipindi cha Jifunze Kusoma Qur'ani. Sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameianza na Abasa wa Tawalla. Abasa wa Tawalla, na Aisha radhiallahu anha kutoka kwa Hisham ibn Urwa kutoka kwa baba yake alipokea kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, anasema aya hii ama sura hii iliteremshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa anafanya da'wa kwa Makuraish, wale vichwa vya Quraish, wale wazee wa Quraish, matajiri wa Quraish ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahamu watu hawa watakaposilimu itakuwa ni sababu ya kutia Uislamu nguvu na wengi wataslimu. Lakini akaja sahaba moja anaitwa Ibn Ummi Maktum, Abdullah ibn Ummi Maktum, huyo alikuwa ni kipofu. Akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nifundishe mimi, nifundishe katika yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokufundisha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia Abdullah ibn Ummi Maktum kwa sura ambayo alikuwa anachukia. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia abasa watawalla, yani kama kumkemea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekeza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alielekeza al-khitab kwa mtu ambaye hayuko, abasa watawalla, yani mtu amekunja sura yake na akapatia nyongo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakemewa na hawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu anataka ukweli, anataka haki, lakini kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahitajia au Makuraish wasilimu kwa maslahi ya dini ya Kiislamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia abasa watawalla, yani alipatia nyongo na akakunja sura yake baada ya kujiwa anjaahu al-a'ma, baada ya kujiwa na kipofu. Kipofu huyo ni Abdullah ibn Ummi al-Maktum. Wama yudhirika la'allahu yazakka, kipi ambacho kilikuwa ni kipi ambacho kinakujulisha wewe ni kwamba huyo Abdullah ibn Umm Maktum labda atafata ukweli na atajitakasa, atakuwa mtu mzuri. Au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, ama labda utamkumbusha alafu utakuwa ni dalili ya kukumbuka. Ama man istaghna, yule ambaye amepatia nyongo na akapinga Uislamu, fa anta lahu tasadda, wewe unajishughulisha na mtu kama huyo. Wama alaika alla yazakka, na kipi kimekujulisha wewe kwamba huyo hatotengea. Wa amma man jaaka yasa, yule ambaye anakujia wewe huku akimbia akitaka ukweli, wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Kwa aya zote hizi ilikuwa ni kemeo ambayo anakemewa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili kuachana na huyu ina aendelee na huyu Abdullah ibn Maktum, kwa sababu yeye alikuwa anataka haki na hawa Makureshi hawataki haki. Kwa hiyo aya kama hizi maulama rahimahumullah subhanahu wa ta'ala wanasema kwamba aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anakemea mtume wake sallallahu alaihi wasallam, lakini kemeo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulielekeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam direct, bali alielekeza kwa watu wengine. Kwa hiyo kama ni mtu mwingine anaongewa na mtu mwingine ambaye hayuko. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kukemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi kama hizi ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapomuona Abdullah ibn Umm Maktum anakuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, karibu wewe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukemea kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamheshimu Abdullah ibn Umm Maktum. Kwa hiyo haya ni makemeo ya kuonyesha kwamba Qur'ani ni haki. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuifanya hii kemeo liondolewe katika Qur'ani, japokuwa anamkemea mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu anafikisha ukweli, hata kama kemeo ni lake, lakini yeye hakuliondoa katika Qur'ani, bali alikuwa ni mwenye kulisoma na alikuwa haogopi kukemewa na Mwenyezi Mungu, bali analidhihirisha kwamba ni kemeo hili. Na ingekuwa ni mtu mwingine labda angekemewa, angelitoa katika Qur'ani na asingejishughulisha na kuisoma, asingefanya Qur'ani. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba Qur'ani ni ukweli na ni haki, ilikuwa inafikishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha Qur'ani kwamba ni kitabu kitukufu, kitabu kitakatifu. Anasema kalla innaha tadhkira, huo ni ukumbusho, faman shaa dhakara, yule atakayetaka akumbuke. Fi suhufin mukarrama, hizo Qur'ani zipo katika karatasi ambazo ni karimu, marfu'atin mutahhara, zilizo juu tena zilizo tahara, Biaidi safara, katika mikono ya malaika, safaratil kirami barara. Malaika hawa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofananisha Waislamu wale wenye kusoma Qur'ani, akawaambia almahiru bil Qur'ani, yule mwenye kusoma Qur'ani na kwa ujuzi kabisa, ma safaratil kirami barara. Kwa hiyo hao malaika hawa ndio wanaisoma Qur'ani, na watu hao malaika wenye kusoma Qur'ani ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Qur'ani hii iko kwa wao. Qutila al-insanu ma akfara, mwanadamu amelaniwa kwa sababu ya ukafiri wake. Min ayi shay'in khalaqa, ameumbwa na nini? Min nutfatin khalaqahu faqaddara, ameumbwa kwa maji, matoni ya manii, matoni dhaifu sana. Huyu mwanadamu ambaye anatakabari ameumbwa kutokamana na haya matoni haya. Thumma sabila yasara, tena akatolewa katika njia mbili za mkojo. Thumma amatahu fa akbara, kisha akamuua. Fa akbara, tena akazikwa. Thumma idha shaa anshara. Kwa hiyo aya zote hizi zinatuonyesha umuhimu wa Qur'ani na udhaifu wa huyo mwanadamu, hata kama yeye anakufuru na anaona kwamba yeye ndiye mkubwa kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jumla hizi ni aya ambazo zinapatikana katika sura hii, Suratul Abasa, na sura ikapatiwa jina lake la Abasa. Yani Abasa ni mtu kukunja sura, kukunja uso wake kwa kuchukia. Kwa hiyo ilikuwa ni kemeo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikunja uso wake na akachukia kwa kuongea na Abdullah bin Maktum? Sio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kumuongelesha Abdullah bin Maktum, lakini ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatarajia hawa waamini hawa Makureishi, na Abdullah bin Maktum alikuwa hajajua kwamba ni makosa, labda hakujua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongea na kina nani, kwa sababu alikuwa haoni, alikuwa ni kipofu. Aya kama hizi tuangalie sasa ahkamu zake katika usomaji wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema abasa watawalla. Hapa herufi zote ni herufi za al-istifad, yani unatamka kwa wepesi. Abasa watawalla inakuwa zote ni nyepesi bila tafkhim. Anjaahu al-a'ma, anjaahu al-a'ma, anjaahu al-a'ma. Unavuta hapa anja, unavuta kwa haraka ima 2 3 2 4 ama 6. Anja, hii ni mad al-muttasil, kwa unavuta. Al-a'ma, aya hii unamaliza kwa haraka mbili. A'ma watawalla. Wama yudirika, wama yudirika, yudiri ri ri ra, hapa ni muraqqa kwa sababu iko na kasri. Yudiri rika la'allahu yazakka, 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 una kaza za yazakka, unamaliza kwa haraka mbili. Au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, dhikra. Hii kaf ni miongoni mwa zile hurufu za ambazo tumesema ni za hams, kwa utatoa na upumzi kidogo. Wama alai wa, au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, dhikra. Kaf ni miongoni mwa zile herufi ambazo zinatoa upumzi, dhikra. Useme au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, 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 usikike hiyo upumzi kidogo. Amma man istaghna, istaghna fa anta lahu tasadda, tasadda. Wama alayka alla yazakka, unatakana ukaze za yazakka. Wa amma man jaaka yas'a, yas'a wa huwa yakhsha, yakhsha ni kha wala si ghaini. Kwa hiyo yakhsha mtu atoe kha badala ya kusema gha, yaghsha ni yakhsha. Fa anta anhu talaha, ha isiwe nzito sana, ha talaha. Kalla innaha tadhkira, tadhkira. Faman shaa dhakara, dhakara ra. Huko mwisho kuna ta sakita ama ha sakta. Kwa hiyo faman shaa dhakara, ra dhakara.
Fi suhufin mukarrama, mukarrama, ha isikike hiyo ha asakta. Marfu'atin mutahhara. Hapa kuna tatizo kwa sababu zimepandana herufi. Mim ni miongoni mwa hurufu al-istifala, ma au mu, mu, mu bila mo, mo. Alafu ta miongoni mwa hurufu al-isti'la zinataka tafkhim, mu ta ta ta. Alafu ha ni istifala, ha ha. Alafu ra ni tafkhim. Kwa hiyo hapa inatakana msomi atakaposoma Qur'ani ajaribu kuangalia vizuri. Marfu'atin mutahhara, marfu'atin mutahhara, mutahhara, kwa sababu kuna ta ni tafkhim, ha ni muraqqaq, alafu ra ni mufakham. Kwa hiyo marfu'atin mutahhara. Mimu itamke nyepesi, mu ta, uchunge, unaweza kutamka mutahhara ukafanya tafkhim ya mimu na itakuwa ni makosa. Biaidi safara kiramin barara qutila al-insanu ma akfara. Ra kwa sababu iko nafata inakuwa ni mufakhama zote hizi. Min ayi shay'in khalaqah, hapa kuna idhhar kwa sababu ni tanwin imekuja mbele yake kha. Min ayi shay'in khalaqah, min nutfatin khalaqahu faqaddarah, thumma as-sabila yassara. Sini zote ziko na shadda kwa inatakana zikaze. Thumma as-sabila yassara, thumma as-sabila yassara, thumma amatahu faaqbara. Amatahu, unavuta haraka mbili, hii ni sila as-sughra. Thumma amatahu faaqbara, thumma idha shaa anshara, thumma idha shaa anshara. Hizi ni baadhi za ahkamu zinazopatikana katika sura yetu hii, sura ya Abasa, sura kuanzia aya ya mwanzo mpaka aya ya 22. Tunakumbusha tena ndugu zetu watazamaji kwamba namba zetu za runinga zinapita katika runinga, namba zetu za simu zinapita katika runinga yako. Kwa hiyo ni jukumu lako kuziangalia na kupiga simu yako kwa nia ya kusoma ama ya kutoa maoni yoyote ambayo yatarekebisha na yataboresha kipindi chetu hiki, kipindi cha Jifunze Kusoma Qur'ani. Kwa hiyo tunazungumzia tena katika somo letu la wiki iliyopita kwamba tulikuwa tunaangalia miongoni mwa sifati alhurufu, yani sifa unazotamka katika utamshi wa herufi za Qur'ani. Tukaangalia hizi sifa ambazo tukasema ni 17, zingine ziko na vinyume na zingine hazina vinyume. Tukaenda tukazimaliza sifa zote. Sasa tukaanza katika wiki iliyopita, kabla yake tukaanza kuzielezea herufi moja baada ya nyingine, kuzaangalia ahkamu ya kila herufi iko na hukumu gani. Tukaangalia hukumu ya ama herufi ya alifu na tukaangalia na sifa zake, tukaangalia herufi ya ba, tukaangalia na hukumu sifa zake ambazo ziko nazo, tukaangalia ta, tukaangalia na tha, tukaangalia na jim, ha mpaka kha. Tulikuwa tumefikia herufi ya kha katika kuangalia zile sifa ambazo zinabeba herufi hii. Kwa hiyo siku yetu ya leo tunaingia moja kwa moja katika herufi ya ad-dal. Herufi ya dal ni herufi ambayo iko na hukumu kama tano hivi. Hukumu ya mwanzo, dali mwanzo ni majhur. Dal ni miongoni mwa zile hurufu aljahr, hurufu aljahr. Kwa hiyo hurufu aljahr ni kwamba herufi hii inatolewa bila ya sauti. Ukitamka dal, sababu dal inatoka katika ncha ya ulimi na hapo kwenye kakagumu la mbele, da, ad. Kwa hiyo ad ilikuwa sauti na katika ad. Kwa hiyo ad sauti inakatika.
Kwa hiyo hiyo ndio tunaita hurufu aljahari. Unatakana sauti katike, kwa sababu katika sauti. Na sifa ya pili ni sifa ya shida. Shida inatoka na bila ya upumzi wala bila ya sauti. Shida kwa inakuwa herufi shida. Dal ni miongoni mwa herufi jahar na ni miongoni mwa herufi ashida, haitoki na upumzi wala haitoki na sauti. Nasema ad wa ad, sauti nakatika na herufi inakatika. Kwa hiyo sifa hii herufi ya dal ni sifa ya majhur, yani inatoka bila ya upumzi, na sifa tu shida na ndugu yetu kutoka Kenya, asalamu alaykum. Ali Suleiman kutoka Kenya, asalamu alaykum, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأكبره ثم إذا شاء أنشره.
Na shukran, shukran, shukran ndugu yetu, shukran ndugu yetu Ali Suleiman kutoka Kenya.
كلا صدق الله.
Hii alikuwa ndugu yetu Ali Suleiman katika Kenya. Kwa hiyo alikuwa anasoma kisomo chake ambacho kilikuwa kinajaribu kuchunga ahkamu. Kwa hiyo tajaribu kuangalia baadhi ya mulahadhati kwamba mashallah kisomo kilikuwa kinasoma polepole, kujaribu kutoa herufi katika kila sehemu. Kwa hiyo tunaangalia, tuna sehemu moja tu, tadhkira. Idha miongoni mwa herufi za alhams inatoka na upumzi, tadhkira, tadhkira. Kwa hiyo sauti inaendelea tadh, haikatiki. Kwa hiyo tadhkira, usigonge tadhkira, tadhkira kama unaweka kalkala, ni makosa ukiweka kalkala ya dhal. Sehemu nyingine nutfa, nutu, min nutu, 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 ta, ta ni miongoni mwa hurufu kalkala, gonga kidogo tu. Min nutfatin, ukisema min nutfatin, nutfatin utakuwa hujagonga. Kwa hiyo utakana ugonge kidogo. Min nutfatin khalaqahu faqaddara. Na sehemu nyingine thumma amatahu faaqbara. Qaf si ak, aqo, qo, ugonge kidogo ndugu yetu, lakini kisomo chote kilikuwa ni kisomo kinachunga ahkamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie katika kisomo chako na akubariki katika wewe, wazazi wako na walimu wako. Tunaendelea, tunakumbusha tena Waislamu kwamba namba zetu zinapita katika runinga yako. Kwa hiyo ni jukumu lako ndugu Muislamu, piga simu yako kwa kusoma ama kutoa maoni yote ya kuboresha kipindi chetu hiki, kipindi cha Jifunze Kusoma Qur'ani. Tulikuwa tunaangalia herufi ya dal, zile sifa zake. Tukasema dali ni herufi ya jahar, inatolewa bila ya pumzi. Kwa hiyo ad, hakuna pumzi, na ni herufi ya shida ambayo haitoki na sauti yake inakatika, kwamba ukisema ad sauti inakatika, haitoki sauti. Kwa sababu ya kupatikana sifa zote mbili hizi ndiyo ikazaa sifa ya tatu ambayo ni qalqala. Kwa hiyo dal ni muqalqala kwa sababu ikipatikana shida na ikipatikana jahar inazaa sifa ya tatu ambayo ni qalqala. Kwa sababu ukifanya shida na ukifanya jahar kutakotokea uzito, ad sehemu hakutoki herufi, hakutoki pumzi wala hakutoki sauti. Kwa sababu hii inakatika sauti, ndio kwa sababu ya hiyo uzito maulama wakasema unafungua kidogo, hautamki kwa haraka wala kwa sukuni, hapo kati na kati. Kwa hiyo inaitwa qalqala. Kwa hiyo nasema ad, ad, si ad, nasema ade. Kwa hiyo qalqala inakuwa ni sifa yake ya tatu. Sifa ya nne ni mustafila, dal ni istifal. Huwezi kusema do do ama do ama de, inataka useme da da da, unatamka ikielekea mbele, da da ama du du ama di di, bila kusema do do ama da da. Kwa hiyo dal inatakana dal, wala si dal, ni da da da. Sifa nyingine ni al-infitah. Sifa ya tano katika dal ni al-infitah, inatoka kwenda nje yote wala haibaki ndani. Mdomo unafunguka, ulimi unaachilia, da da, si haubaki ndani kusema ro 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 ukafunga. Kwa hiyo hiyo ndio herufi ya dal, ina sifa tano. Sifa ya mwanzo ni jahar, na sifa pili ni shida, sifa tatu al-istifal, na sifa nne infitah, na sifa tano ni qalqala. Tunaendelea sifa ya dhal. Dhal iko na sifa nne. Dhal hii mwanzo ni miongoni mwa herufi za hams, adh, adh, sio miongoni mwa herufi jahar, yani haitoki na pumzi, adh haitoki na pumzi, kwa sababu herufi za hams ni zile herufi 10 ambazo fahathahu shakhsun sakata. Kwa hiyo dhali haiko pale, inakuwa dhal miongoni mwa herufi za jahar, kwa hiyo inadhihirika, haitoki na upumzi. Adh, adh, hakuna upumzi unatoka, adh, hakuna upumzi unakatika. Kwa hiyo dhal haitolewi na upumzi ukasema adh. Ndio wakati tulipokuwa tunasomesha mahali ambapo inatoka dhal, tulisema dhal ni inatokea katika ncha ya ulimi na ncha ya meno ya mbele. Kwa hiyo unasema adh bila ya kutoa ulimi, ukasema adh, kwa sababu ukitoa ulimi utatoa upumzi adh, na hii ni makosa. Kwa hiyo adh unashika ulimi na meno ya mbele, ndio adh, kwa upumzi unakatika. Na nani, sifa ya pili ni arrakhawa. Sifa ya pili ni arrakhawa. Kuna rakhawa inatolewa sauti inaendelea, kwa unasema adh, unaruhusu sauti kuendelea adh. Ndio tukasema hapa au yadhakkaru, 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 kalla innaha tadhkira, tadhkira, tadhkira. Kwa hiyo dhal na rakhawa inakuwa ni rakhawa, unasoma unatoa sauti. Naam, karibu ndugu yetu kutoka Kenya. Asalamu alaykum. Naam, rakhawa ni sauti inaendelea na kutoa sauti. Kwa hiyo rakhawa inatolewa sauti inaendelea, kama dhal nasema az, inauruhusu mvuto kidogo dhal. Kwa hiyo sifa ya mwanzo ni jahar, sifa ya pili ni rakhawa, sifa ya tatu ni istifal. Kwa dhal inatoka na kuelekea nje, haielekei juu. Huwezi kusema az az, unatoa az az az, sauti inaelekea nje. Na miongoni mwa sifa ya dhali ni al-infitah, unatamka az az, kwa sauti baadaye itaishia mbele nje, wala haitoishia juu ya paa la mdomo. Hizi naam, ndugu yetu kutoka Kenya, karibu. Asalamu alaykum. Naam, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك أن وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره.
Shukran, jazakallahu khair.
صدق الله العظيم.
Shukran, jazakallahu khair katika kusoma chako ambacho kilikuwa tunajaribu kuchunga ahkamu. Allah subhanahu wa ta'ala akuwekee katika mizani yako siku ambayo haifai watoto wala mali, siku ya kiyama, wewe pamoja na wazazi wako na walimu wako. Ilikuwa ni kisomo kinajaribu kuchunga ahkamu, japokuwa kilikuwa kinakatika katika, lakini inaonekana kilikuwa kinachunga ahkamu. Tunaongea tena katika sad, tasa, tasa, sa. Katika Kiarabu hatuna taswa, swa hakuna, ni tasa, sa, tasadda, si taswadda. Kwa hiyo ujaribu ndugu yetu katika kurekebisha sadi yako, na vile vile tadhkira, tadhkira, tadhkira. Useme tadhkira, tadhkira, ukagonga hiyo dhali, kwa sababu dhali si herufi za kalkala. Tadhkira. Alafu huko mwisho hiyo ha sakta isikike. Mutahhara, tadhkira, thakara, isikike hiyo ha asakta, usimame na asakta. Lakini kwengine kote kuna jaribu kuchunga ahkamu. Min nutfatin, min nutfatin khalaqahu faqaddara. Tunaendelea katika sifa zetu ama herufi zetu. Tuko katika herufi ya arra. Arra ni sifa iko, ni herufi ambayo iko na sifa tano. Sifa ya mwanzo ni jahar, kwa sababu ra haitoki na pumzi mwingi, inatoka na kijisauti kidogo. Ra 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 ra, haitoki na sauti, ni upumzi mwingi. Kwa hiyo herufi yoyote ambayo haitoki na upumzi mwingi ama haitoki na upumzi kabisa, hii herufi inaitwa, sifa yake ni sifa ya jahar. Na sifa ya pili ambayo iko na ra ni sifa albainia. Sifa ya bainia tulisema kwamba herufi ikitamkwa, herufi za Kiarabu, ima itolewe kwa sauti kama as, sauti inatoka, ama sauti ikatike kabisa kama aq ama ad ama ab, sauti inakatika. Kwa hiyo katika hizi mbili katikati kuna sifa ya tatu. Hii ambayo sauti inakatika tunaita sifa ya shida, na ile sauti ambayo inaendelea inatoka bila mkatiko, hii tunaita sifa ya arrakhawa. Na katikati yake tuko na sifa inaitwa albania ama atawassut, ambayo ni sifa ina sauti inatoka lakini inakatika, yani haifutiki kabisa. Herufi hizi tukasema zile za lin Umar, kwa ra inapatikana hapa, kwa ni sifa inapatikana katika albania. Nasema r r r, si r, ni r r. Kwa hiyo tunatoa sauti lakini inakuja inakatika, r r, inakatika, wala haikatika kabisa, inajivuta ndio inakatika r R, yani iko na mvuto kidogo, si kama ab wala si kama at wala si kama aq, kwa inajivuta kidogo. Kwa hii ni sifa ya pili inayopatikana katika herufi hii yetu, herufi ya r. Sifa ya tatu inayopatikana katika herufi hii ya ra ni sifa ya istifala. Ra ikitamkwa ra, ra inapelekwa mbele, ra, ra, wala haipelekwi juu, kwa haileti ra, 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 inatamkwa kwenda mbele. Na sifa nyingine ni sifa ya infitah, sauti inatoka nje wala haingii ndani. Na miongoni mwa sifa za ra ni atafkhim. Ra inafahimiwa ijapokuwa si miongoni mwa herufi za isti'la, kwa sababu herufi za isti'la ni asli yake ziwe na mufakhama, kwamba ikiwa iko na fata ni mufakhama, ikiwa iko na dhamma iko na mufakhama, iko na sakina iko na mufakhama, ikiwa kasra inakuwa tafkhimu lakini ndogo, zile herufi za isti'la. Lakini ra kwa sababu si miongoni mwa herufi isti'la, ni herufi za istifal, inatolewa kwa tafkhim kwa baadhi ya hali na inafanywa kwa tarkik baadhi ya hali zingine. Kwa hiyo si kwamba inatolewa kwa tafkhim kila wakati, kwa sababu ikiwa na fata tutasema ra, ikiwa na dhamma tutasema ru, ikiwa na kasra tunafanya ri, na ikiwa na sakina tunaangalia nyuma yake kuna nini. Kama kuna fata tunafanya tafkhim, kama kuna dhamma tutafanya tafkhim, na kama kuna kasra tunafanya tarkik, kama tulivyoelezea tulipokuwa tunaelezea ahkamu arraati. Miongoni mwa sifa hii ya ra ni al-inhiraf, kwamba ra ikitoka sauti inajijenga alafu inatoka katika kile kijimwana kidogo ambacho unakiacha. Tulisema ra inafanya inhiraf, kwa inajivuta katika sehemu zote za ulimi, ikifika mahali kwa kutokea inatoka na sehemu ndogo kabisa, ndio tunasema r r r. Kwa hiyo tafkhim haitoki hapa mbele ya mdomo, tafkhim inatoka huko nyuma ya ulimi, r r. Kwa hiyo hiyo eko ndio tunaita tafkhim ya ra. Lakini hii inhiraf kwamba sauti inatoka katika hicho kijimwana kidogo cha ulimi ambacho kimeachwa. Kwa hiyo hiyo ra r r ama ra ru ri. Kwa hiyo hicho kijimwana ambacho sauti imetoka huku wote kuanzia pembezoni za ulimi mpaka katika hicho kijimwana kidogo, hiyo ndio tunaita inhirafu. Herufi nyingine ambayo tunaangalia tena leo ni herufi ya azayu. Herufi ya azayu. Za iko na herufi 4 ama 5 pia. Tukiangalia aza, za kusema az, haitoki na upumzi, az, hakuna upumzi mwingi. Kwa hiyo hiyo tunaita huruf al-jahr, ni herufi za jahar. Az, hakuna upumzi mwingi unaotoka. Sifa ya pili ya sifa ya azayu ni arrakhawa, yani az, az inajiruhusu kujivuta sauti, unavuta bila kikomo. Kwa hiyo ina huo mvuto wa sauti ndio tunaita arrakhawa, inakuwa ni nyepesi, arrakhawa, az. Naam. Na sifa ya tatu ni alistifala. Alistifala ni kutoa sauti bila ya kuelekea juu. Kwa tunaangalia mbele, az, az, sauti inaelekea mbele wala haielekei juu. Hii tunaita istifala. Vile vile tulisema al-infitah, sauti haiendi ndani bali inatoka nje. Istifal inafitah, yani mdomo unafunguka katika kutamka hii za, tunasema az, za, za, zi, zu, za, zi, zu. Na ya tatu, sifa ya tano ni sifatu as-safir, sifa as-safir. Kwa hiyo as-safir, hii sauti inatoka na nguvu, za, za, zi, zi, zu, zu, za, zi, zu. Kwa hiyo hii za, zayu Ni sifa inaitwa as-safir. Yani as-safir ni sifa inayotamkwa kwa yani sifa inatamkwa kwa nguvu, kwamba ulimi unashika katika hizi sehemu meno ya chini, ncha ya ulimi inaingia katika meno ya chini hapo ndani, alafu una sukuma mpaka ikambi inagusana na hii paa la juu la meno. Kwa hiyo inaitwa sifa as-safir. Unasema as, az, za, za. Sifa ya as-safiri inapatia herufi inakuwa ina nguvu, ambayo ile herufi hata mtu kama anasoma polepole utisikia ile sauti inajitokeza, kwa sababu ina hiyo sifa ya nguvu. Kwa mfano mtu awe anasoma polepole sura ya Abasa, amefika wama alaika alla yazza yazza yazza, utisikia ile sauti inajitokeza hata kama alikuwa anasoma polepole, kuonyesha kwamba hii herufi iko na uzito, ama iko na ni herufi iko na shida kubwa, yani iko na uzito. Kwa hiyo ni herufi ya za iko na sifa ya as-safir. Sifa herufi yetu ya nyingine ni herufi ya asini. Sini ni herufi ambayo inatoka na sifa tano. Miongoni mwa sifa ambazo zinatoka sini ni sifa ya jahar, sifa ya alhams, kwa sababu tumesema fa sakata fahathahu shakhsun, sakata fahathahu shakhsun, kwa ni sin. Sin ni miongoni mwa herufi za hams, unatoa na upumzi as, as, kwa inatoka upumzi pia, as inatoka na upumzi. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa herufi ya sin ambayo iko na sifa ya hams. Na herufi hii pia tena iko na sifa ya nyingine ambayo ni herufi iko na sifa ya arrakhawa. As, sauti inatoka, yani as inaendelea, sauti haikatiki. Kwa hiyo mwanzo upumzi unaendelea, as, upumzi unatoka na inatolewa tena na sauti, sauti pia inaendelea, kwa sababu arrakhawa ukitamka as, ndio katika kusoma bismillah tunasema bismillah bismillah, kwa sababu sini inaruhusu kutoka upumzi na inaruhusu kutoa tena sauti. Kwa hiyo tunasoma bismillahir rahmanir rahim, na bis inatoa upumzi na inatoa na sauti. Kwa hii herufi ya sin inatolewa na sifa hizo mbili, sifa ya hams ambayo ni inatolewa na upumzi na ni sifa. Naam, Ahmed kutoka Kenya, asalamu alaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na ongeza sauti ndugu yetu.
ولا جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من يخشى أنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. أما من يبقى فهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة.
Naam, ndugu yetu tumepoteza katika somo chake ambacho alikuwa anakisoma.
Kisomo inshallah kilikuwa tunajaribu kuchunga ahkamu, japokuwa kilikuwa kiko sauti ya chini kabisa. Kwa hiyo tunaangalia herufi hizi, makosa yako pale pale tena katika herufi za qalqala na herufi za alhams ama herufi za arrakhawa. Kwa mfano katika dhal, kalla innaha tadhkira, na kwengine katika tadhkira tumesema hiyo dhal si herufi za qalqala, bali ni herufi za ambazo zina hams, ni herufi ambayo iko na rakhawa, kwa hiyo sauti inakubali kwenda. Kwa hiyo usikate ukasema tadhkira tadhkira tadhkira, kwa hiyo nasema tadhkira. Lakini kwengine kote kusoma kilikuwa kinajaribu kuchunga ahkamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie ndugu yetu Ahmad katika kisomo chake hicho. Tunaendelea tena ndugu mtazamaji katika kipindi chetu na herufi ambayo tunaangalia, tulikuwa tunaangalia herufi ya asin. Sin tumesema sin ikitamkwa inatamkwa na kutoa na pumzi. As, unasikia inatoka pumzi, na inatolewa tena sin na rakhawa. Rakhawa inatolewa na sauti, kwa hiyo inaenda na sauti, tunasema as. Ndio tumesema katika usomaji wa Bismillahir Rahmanir Rahim, tunaona mtu anasema bismillah bismillah, kinyume cha falaq. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim, kwa bis, hiyo sini ina mvuto fulani ukizilinganisha na hizi herufi zingine. Sifa nyingine ambayo inapatikana katika herufi hii ya herufi ya sin, herufi ya sin ina sifa ya istifal, yani kwamba inashuka chini, mdomo hauelekei juu, ulimi hauelekei juu kama unatamka herufi, bali ulimi unaelekea chini. Unasema sa sa, usemi sa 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 sa, unasema sa sa sa, unaelekea chini. Miongoni mwa sifa ya sin ni al-infitah, ulimi unaachana na ilo kagumu, nasema sa sa si su, aishikani kabisa ulimi na ilo kagumu la ama ilo pawa la pa la mdomo. Miongoni mwa sifa za asin ni kwamba sin ni sifa ya asafir. Asafir kwamba inatolewa na uzito, sa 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 as. Tumesema safiri inaonyesha kwamba hii herufi ni ina shida, yani ina uzito fulani. Kwa hiyo inatakana utakapotamka herufi ya sin iwe sauti ni nzito. Ndio maana ukisoma polepole iwe sauti ya sin inasikika. Nasema bismillah kwa sababu ya sin ni herufi zile nzito. Naam. Kwa hiyo ndugu, katika sifa hii ya sin, sin inapatikana sifa hizo tano ya jahar, ya sifa ya na ndugu yetu Kasim kutoka Kenya, karibu. Asalamu alaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفع الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا.
Naam, ndugu yetu tumempoteza, ndugu yetu Kasim kutoka Kenya tumempoteza. Na ilikuwa ni kisomo kinajaribu kuchunga ahkamu, isipokuwa kuna sehemu moja tunawaambia dal iko na sakna, kwa inakuwa ni herufi za kalkala, kwa unagonga tu kidogo, wama yudiri, useme wama yudirika. Kwa hiyo yode yudi yoderika, si useme yudirika, usiweke kasri kwenye dal kwa sababu dal ni miongoni mwa hurufu za kalkala. Tukifikia hapa, wapenzi watazamaji na ndugu zetu Waislamu, ni kwamba muda umetupa Patia kisogo. Kwa hiyo tutaendelea katika siku zinazokuja, wiki ijayo, katika kipindi chetu hiki. Kwa hiyo tukifika hapa tuna lingine isipokuwa tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki kuwa ni haki tusiweze kuifuata, atuonyeshe batili kuwa ni batili tusiweze kuiepuka. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.